Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu mwema kwa sababu ya neema na rehema zako nyingi kwenye maisha yetu. Ni huruma zako Mungu ambazo zimetufanya tuwe hivi tulivyo kwa sababu ya mapenzi yako. Na mimi ninakushukuru, ninaomba rehema Bwana, tulivyowaza kunena na kutenda kinyume na mapenzi yako katika siku ya leo. Na Baba, ninaomba ututakase kwa damu yako ya thamani katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu. Baba, ninalihimidi jina lako nikisema asante kwa matendo yako makuu ambayo Baba unatutendea kwenye maisha yetu. Na jioni hii ninakushukuru kwa ujumbe wako wa kinabii ambao Mungu umeukusudia kwenda kusema na mtu mmoja uliyemkusudia Bwana kumuhuisha jioni ya leo katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili yako kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukiambatana pamoja, na nikutie moyo na nikukumbushe pia kwamba ninatamani kama utapata neema, nafasi na mazingira yatakuruhusu mahali popote ulipo, kesho kutwa Alhamisi tuungane pamoja kumlingana Bwana kwa maombi maalumu ya kufunga kwa masaa 12 tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, tukimshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi kwa mwezi mzima huu wa 9. Sifahamu sana kwako, lakini kwangu ninajua niliyoyapitia katika mwezi wa 9. Hivyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kama utakuwa na neema nafasi, karibu tuungane pamoja. Lakini pia kesho yake, kwa sababu itakuwa ni mwanzo, siku ya kwanza ya mwanzo wa mwezi, ningependa tuunganishe nguvu pia pamoja nawe. Neno la Mungu nasema, kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Mpendwa mwana wa Mungu, na mimi ninataka kabla hatujaumaliza mwezi wa 9 tumshukuru Mungu. Kabla hatujauanza mwezi wa 10 tumshukuru Mungu. Tuwe na desturi hii kila wakati tunapomaliza na kuanza mwezi, tuwe na maombi maalum ya kumshukuru Mungu ambaye ametembea nasi. Nafikiri ni jambo jema. Tukitazama nyuma tunaiona miezi 9 inakatika ya mwaka 2021 ambayo tumepita kwenye changamoto nyingi mno mno. Mungu ni shahidi, anajua ni kwa kiwango gani tumepita kwenye changamoto kadha wa kadha. Kwa hiyo ningependa tukaungane pamoja nawe mpendwa mwana wa Mungu, tukamlingane Bwana kwa siku hizo mbili. Nimekuwa nikijifunza pamoja nawe mpendwa mwana wa Mungu, nini kinaweza kikatusukuma kuingia katika kufunga na kuomba, na tukaona namna ambavyo moja ya kitu ambacho kinaweza kikatusukuma sisi kufunga na kuomba ni pale tunapotaka urejesho wa Mungu kwenye maisha yetu. Sasa nimekuwa nikijifunza na wewe jambo hili kwa upana kidogo, kukuonyesha namna ambavyo Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa urejesho. Na jambo ambalo ningependa nikwambie jioni ya leo ni kwamba Mungu anao uwezo wa kututoa kwenye changamoto ambazo ni hasi na kutuingiza katika mazingira ambayo yatakuwa ni chanya ili tuweze kufanikiwa. Yeye anajua namna kufanya kazi nzuri katika maisha yetu dhidi ya kila aina ya kila ambacho adui amefanya ndani yetu, na yeye anaweza akatutengeneza. Mungu anao uwezo wa kutuokoa, wa kutuponya, wa kutuhuisha, wa kuturejesha kuliko matamanio yetu. Nitakwambia ukweli, mwana wa Mungu, kama wanadamu huwa tuna matamanio yetu ambayo tunatamani kumwona Mungu akituweka mahali fulani. Nilipokuwa mtoto mdogo nilikuwa na maono yangu nikitamani kuwa katika level fulani kama mwanadamu. Nilivyokuwa ninaanza huduma nilikuwa na maono yangu nikitamani kuwa katika level fulani ya huduma. Na usifikiri ni jambo jepesi kutimiza ndoto yako. Kuna changamoto nyingi hapa ambapo adui huwa anafanya kuhakikisha anatukatisha tamaa na kuturudisha nyuma na kuhakikisha kwamba hatufikii malengo ya ndoto. Na hiyo ni dhambi moja kubwa sana ambayo inaturudisha nyuma.
Na hili ni jambo ambalo Bwana amenituma niseme nawe mpendwa mwana wa Mungu jioni ya leo, usikubali kwa namna yoyote ile shetani akurejeshe nyuma kwenye ndoto zako. Simama na Mungu. Nimekuwa nikijifunza kitabu fulani asubuhi na Mungu akawa ananitia moyo sana. Akawa ananitia moyo sana jinsi ambavyo anasema kwamba niko pamoja nanyi, niko pamoja nanyi, niko pamoja nanyi. Kanikumbusha unabii ambao amekuwa akiusema nami kila wakati kwamba Bwana yuko pamoja nanyi, mkiwa pamoja naye, mkimtafuta ataonekana, mkimwacha atawaacha nanyi. Na mimi nikatiwa moyo sana asubuhi, na ninamtukuza Mungu. Ninaamini huu ujumbe sio wa kwangu tu, lakini ni ujumbe kwa ajili yako pia, wewe ambaye tumekuwa tukiambatana nawe kila wakati. Kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 28 anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mpendwa mwana wa Mungu, kuna jambo unaona unapita kwenye changamoto unadhani kwamba Mungu amekuacha. Hapana. Kama umekusudia kutembea na Mungu, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao kuweza kuwapatia mema. Kwa hiyo kama sio mema yametujia, basi utambue kwamba hilo sio jambo limetoka kwa Mungu. Wafalme wa Pili sura ya kwanza, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Kuna ujumbe wa kinabii hapa ambao Mungu amenituma niseme nawe jioni ya leo kwamba yeye ana uwezo wa kututoa kutoka kwenye mambo hasi na kutuleta kwenye mambo chanya kwenye maisha yetu, na ya kwamba yeye ni Mungu ambaye huwa anafanya kazi na wote wampendao kwa ajili ya kuwapatia mambo mema. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemdai amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukaazime vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usiazime vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, nao na wanawe hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Mtoto akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, nenda ukayauze mafuta haya, ulipe deni lako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Mpendwa mwana wa Mungu, ningekuwa najua Kiingereza ningesema this is one of the interesting stories in the Bible. Hii ni moja ya hadithi yenye kufurahisha na kutafakarisha sana kwenye Biblia. Nabii huyu aliingia kwenye madeni kiasi kwamba akawaweka watoto wake rehani, na bahati mbaya akafa. Alivyokufa, mke wa nabii anaingia kwenye taabu, anaingia kwenye changamoto kubwa, kwa sababu yule mdeni anakuja kuwachukua watoto waliokuwa wamewekwa rehani na mtumishi wa Mungu nabii. Sasa wakati mwingine unaweza ukaona, ndio maana ninakwambia tunaweza tukawa na ndoto, lakini hapo adui katikati akadhamiria kutuangusha, akadhamiria mabaya tusiyafikie. Adui anaweza akadhamiria mabaya, ndugu, kwenye kazi yako. Wewe una ndoto na kazi yako, lakini shetani anaweza akaleta vitu vya ajabu sana, akaharibu mambo kwenye kazi yako. Unaweza ukawa na ndoto na familia yako, una ndoto na ndoa yako. Wewe ni mwanamume, una ndoto na mke wako. Wewe ni mwanamke, una ndoto na mume wako. Mna ndoto kama wanandoa. Shetani akaingiza, akapenyeza rupia katikati hapo, mkaharibika, akawaharibia kabisa movement yenu ya ndoa. Ndivyo alivyo jamaa. Biblia inasema jamaa kazi yake ni kuua na kuharibu na kuchinja na kuua, ndio kazi yake.
Sasa mkikosa hekima, hapo ndipo shida inapotokea. Nabii aliingia kwenye madeni, akaweka rehani watoto wake. Alikuwa ni nabii, Biblia inamtaja kwamba alikuwa ni nabii. Kaingia akaacha madeni, akafa akaacha madeni, mke wake anaingia kwenye taabu. Na sisi watumishi wa Mungu huwa tunadaiwa, mpendwa. Na sisi huwa tunadaiwa ndugu. Tunaweza tukawa tunadaiwa hata kwenye kioski kile cha Mpemba. Tunaweza tukawa tunadaiwa kwa Mangi. Tunaweza tukawa tunadaiwa. Na sisi ni wanadamu tunaohitaji mahitaji haya na yale. Na sisi ni wanadamu. Nabii huyu alikuwa anadaiwa na akaweka rehani watoto wake. Sasa inafika madhira ambayo amekufa, mke wake anaingia kwenye taabu. Lakini Mungu akamkumbusha jambo. Akamwambia, nenda kwa mtumishi wa Mungu. Nenda kwa mtumishi wa Mungu nabii wangu Elisha, akamwambie. Na mama watu akaenda akajieleza vizuri. Akamwambia, wewe unajua kwamba mume wangu alikuwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo hebu fanya jambo. Na nabii anapomuuliza anasema, una nini nyumbani kwako? Mama watu anasema, mimi na kichupa tu cha mafuta. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa urejesho. Tunaweza tukafika wakati ndugu, tukawa na madeni mengi mno, tukajikataa, tukajiona kana kwamba tumelaaniwa. Lakini Mungu anazungumza nasi jioni ya leo. Yeye ni Mungu wa urejesho ambaye anaweza akaturejesha na kutupa neema kuweza kulipa madeni, tuwe huru kumwabudu. Deni ni shida ndugu. Deni ni shida, linakufanya usiwe huru. Nina rafiki yangu mchungaji, nilikuwa naongea naye asubuhi. Alikuwa anapita kwenye changamoto ya deni fulani na Mungu akamsaidia akawa amelimaliza hilo deni. Asubuhi akawa ananiambia, ndugu, nililazimika kufunga simu kwa muda wa wiki 2 kwa sababu ya hili deni. Sasa unaweza ukaona deni linavyokufanya usiwe huru. Na kufanya usiwe huru, unaogopa hata kupokea simu, na wakati mwingine simu zingine zikawa ni za neema. Unaogopa kwa nini? Kwa sababu deni linakufanya usiwe huru. Nabii huyu alikuwa na deni kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida, akajikuta ameweka rehani watoto wake. Ninachotaka kusema ni nini, mpendwa mwana Mungu? Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa urejesho. Anajua namna ya kuripea maisha yetu. Anajua namna ya kutengeneza maisha yetu. Anajua namna ya kurejesha kila ambacho kimeharibika. Yeye ni Mungu ambaye anaweza kafanya kitu chochote kuwa kipya. Mungu ana uwezo wa kututoa kwenye mazingira ambayo ni hasi na kutuweza kwenye mazingira ambayo ni chanya. Yeye anajua namna ya kufanya kazi vizuri kwa kila ambacho adui alikuwa amekusudia kibaya kwenye maisha yetu. Bwana anajua namna nzuri ya kuweza kukifanya kiwe kizuri ili tuweze kumtumikia yeye. Mungu ana uwezo wa kutukomboa kutoka kwenye matamanio mabaya ya makucha ya shetani. Mungu anao uwezo wa kuweza kututengeneza, mpendwa wa mwana wa Mungu, kuliko matamanio yetu. Tunamwona mama huyu mjane, mke wa nabii. Tunamwona mume wake amemwacha deni na Bwana anafanya urejesho mkuu wa deni hili. Mungu akusaidie wewe ambaye unapita kwenye deni liwalo lote katika jina la Yesu. Mungu afanye urejesho ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, akuinue na kukusaidia ndugu. Oh, Bwana afanye urejesho kwa ukuu. Kuna mambo matatu hapa ninataka nijifunze na wewe mpendwa mwana wa Mungu, kama uko tayari, na asubuhi nitaanza nayo. Mungu, pokea sifa, heshima na utukufu. Wewe ni Mungu wa urejesho. Baba yangu, ninamleta baba huyu ambaye amekuwa akipita kwenye madeni. Namleta mama huyu ambaye amekuwa akipita kwenye madeni. Ninamleta baba huyu na mama huyu ambao wamepita kwenye mazingira magumu na wanahitaji maisha yao kutengenezwa na wewe. Na kwa hakika wewe ni Mungu ambaye unaweza kututengeneza Bwana. Na mimi ninamwombea mtoto wako huyu. Ninamwombea neema ya urejesho kwa ajili yake Bwana. Ninaomba neema ya urejesho kwenye deni ambalo analipitia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba neema ya urejesho. Baba yangu, ninaomba neema ya urejesho hata kwa ajili ya ndoa hii ambayo imekuwa ikipita kwenye changamoto ambayo adui amekusudia kuiharibu. Mungu wangu, pamoja na kwamba shetani amekusudia mabaya kwa ajili ya ndoa hii, lakini ninajua Mungu unaipenda ndoa hii na Bwana umeikusudia mema. Ninaomba ukaiponye na kuirejesha Bwana na kuitengeneza kwa upya kabisa katika jina la Yesu. Rejesha furaha, rejesha neema, rejesha upendo ndani yao Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi nakutakia baraka za Mungu.
Kristo akutunze. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shakiru 0758443873, na Mungu akubariki.
Bwana akamwambia, andika haya, ewe Yohana, maneno ya kweli
ya unabii wa Mungu.
Bwana akamwambia,